Support him. Me too. I give you opportunity today for this. Everyone, I think was big surprise for everyone. But for me, for my place, not a surprise. Because I believe, I support the player, I support Ali, he play very well.
Baada ya dakika 90 kukamilika, swali kubwa kwa kocha Nasreddine Mohamed Nabi ni anapoteza mchezo wa pili hii leo mbele ya Robertinho, na hichi ndicho ambacho amekijibu. Amesema Robertinho, Robertinho, kwani Robertinho nini bwana?
If you ask me, ask me Yanga, Simba, not don't ask me Nabi, Robertinho, Mourinho, I don't know. Okay? I don't know. Go strictly with me. Safi, fresh. I don't have pressure. We have 5 points. Pressure for Nani. But all this season we are the first. What is the pressure? I don't have pressure. Champion this season, okay? But I want referee strictly. Referee, yani referee qui a peur de Dieu, comment on dit ça?
Refa ambaye anamuogopa Mungu.
Safi, I don't referee, I want, I don't know, huh?
Thank you, coach.
So, Subiri, I know you represent TFF. Subiri, we stop here. I want referee, professional referee. Fresh. Look the first goal today. Look all the fault, all the safe. You understand today, okay? We stop here. Safi, fresh. No provoke me, because if provoke me, we open all.
Dakika 90 ambazo tumezitazama hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, nimezitazama pia na Farahan Kiham. E bwana Farahan Kiham, dakika 45 za mchezo wa leo za kwanza ndizo ambazo zimeamua mchezo mara baada ya Simba kufunga mabao mawili. Bao la kwanza likifungwa na Inonga ambayo ilikuwa ni bao la dakika za kwanza kabisa za mchezo, na bao la pili likifungwa na Kibu Denis, bao zuri kabisa kwenye mchezo wa hii leo, lakini pia ikiwa ni miongoni mwa mabao mazuri kwenye michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Mimi niliamini Simba anashinda mechi ya leo. Sababu kubwa ni namna ambavyo Simba, Yanga ubora wake ni kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kuzigawa dakika zake. Dakika 45 za kipindi cha kwanza na cha pili, Yanga na namna ambavyo anacheza. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 15 za mwanzo ana push kwa kiasi kikubwa ili aweze kusurprise. Wanakimbia sana, wanahakikisha kwamba wanafunga bao, then dakika 15 za pili wanapozesha mpira, wanakuja kusurprise dakika 15 za tatu kukamilisha first half. Lakini Simba kwenye 15 za kwanza alipata bao, 15 ambazo Yanga anatumia kupozesha mpira akapata bao. Kwa hiyo mechi ikaishia hapo. Kwa uhakika ni kwamba Mwalimu Nasreddine Nabi kuanzia hapo ni kama alitoka nje ya mchezo, hata sub zake alizozifanya leo hazikuweza kumlipa kutokana na kwamba tayari ameondoka kwenye game plan, kwenye ile mbinu yake kwenye dakika 30 za mwanzo na dakika 15 kota ya mwisho kwenye kipindi cha kwanza. Kwa hiyo game plan ilikataa. Simba alikuwa katika ubora mkubwa sana, namna ambavyo Simba alikuwa anacheza ikahakikisha kwamba anapata alama, na ubora wa Simba ulikuwa katika baadhi ya maeneo, katika eneo la midfield, sehemu ambapo Simba akimiliki kiungo hakuna timu ambayo Bongo inaweza ikafanya kitu mbele yake, provided kwamba Simba amemiliki kiungo. Leo Mzamiru Yassin amefanya kazi kubwa, Erasto Nyoni amefanya kazi, Clatous Chama alikuwa anafanya kazi ya kuchukua mipira, yani kubadili taka ngumu kuwa taka laini, yani reuse, recycle, alikuwa ndio kitu ambacho anakifanya, kwamba hakuna takataka ambayo inaenda kutupwa jalalani, ni hiyo hiyo taka za plastiki wanazireuse, wana recycle, mambo yanaendelea. Ndio kitu ambacho Clatous Chama alikuwa anakifanya. Alikuwa na uhuru wa kucheza mpira, alikuwa na uhuru wa kupress kwa sababu kulikuwa na watu ambao wanakaba kwa ajili yake. Erasto Nyoni amefanya kazi kubwa sana siku ya leo, Mzamiru amefanya kazi kubwa sana, lakini Kibu Dennis kwenye mstari wa mwisho alikuwa anahakikisha kwamba Juma Shaban, central defenders, viungo anafanya kazi kubwa sana kwake. Kwa hiyo kwangu nafikiri ilikuwa game plan nzuri ya Simba kwenye ubora ule wa Yanga, wakacapitalize uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wakaimaliza.
Umezungumza namna ambavyo Chama leo amecheza. Kuna wakati mashabiki walikuwa wanasema kwamba definition ya football ni Clatous Chota Chama, kwa maana ya kwamba Chama is football.
Yeah, Clatous Chama is football. When you talk about football is Chama and Clatous Chama is football. Assist 14 leo amekosa assist zake, ametengeneza mipira miwili ya hatari ambayo Jean Baleke alishindwa kuitumia. Kwa hiyo Clatous umemwona namna ambavyo amekuwa anakicheza. To me one of the best midfielders kuwahi kumshuhudia akicheza soka. Na heshimu watu ambao wamepita, na heshimu wachezaji ambao walifanya makubwa kwenye mpira, lakini kitu ambacho Chama anakifanya ni next Level, namna ambavyo kwanza ana uwezo wa kulead game, namna ambavyo ana uwezo wa kuhakikisha kwamba mstari unakuwa uko busy, defenders wanakuwa na kazi kubwa sana. Lakini kwangu leo nyota wa mchezo ni Mzamiru Yassin, Kibu Dennis na goalkeeper Ali Salum. Wamefanya kazi kubwa sana, wamefanya kazi kubwa sana. Ali Salum kwenye second balls amekuwa mwepesi, mipira akipunch, amekuwa mwepesi kwenye movement, amekuwa mwepesi kwenye kuwapanga wenzake. Lakini Inonga pia kama mchezaji ambaye ni mwandamizi, mchezaji ambaye mzoefu, amefanya kazi kubwa sana na golikipa wake. Kwa hiyo kwangu mimi kwa wachezaji zaidi ya watano.